Ewe baba, ewe dada, ewe kaka.
Jirani wako jirani, wako jirani, wako jirani. Napita na asa jirani zangu mie, acheni vyenu visa, tukubaliane kwa wema. Napita na asa jirani zangu mie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, zikiwa ni 14 dakika zimekatika baada ya saa 3 usiku majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye kipindi cha siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 24 Agosti mwaka 2025 sawia na tarehe mosi Rabiul Awal mwaka 1447. Na mwezi huu tunaupiga bismillahi na kipindi cha njia ya kufaulu, jinsi namna gani, vipi tutaweza kufaulu ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awal. Na moja kwa moja tunataja mara kubwa na fursa isiyo na kifani kuungana naye studioni Sheikh wetu tunampenda kwa ajili ya Allah, Sheikh wetu anayetufunza, anayetuelimisha na anayetukumbusha yale yote ambayo yanafungamana na kufaulu, sio tu katika maisha bali pia kufaulu katika dini yetu ya Kiislamu, ili kuhakikisha kwamba katika maisha ya hapa duniani na pia ya baadaye tunaweza kuibuka kidedea katika kule kufaulu kwa kufuatilia yale ambayo anatuelekeza. Na kwa hivyo moja kwa moja studioni tuko naye Sheikh Abubakar Baabad, kwa elimu aliyojaliwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa akituelekeza katika njia ya kufaulu, mada ikiwa ni haki ya jirani. Manake kukiwa na haki basi inamaanisha kuna watu ambao wanakiuka hii haki na kuna watu ambao wanatakiwa kuifuata, lakini cha msingi zaidi ni kwamba kuna haki ambazo zinafungamana na ujirani. Na kwa hivyo mwezi huu tukianza Rabiul Awal, inatakiwa tufahamu haki hizi ili tuwatendee majirani zetu haki na wao pia watutendee sisi haki. Sina mengi ya kusema ila kumkaribisha studioni moja kwa moja Sheikh wetu Sheikh Abubakar Baabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mashaallah, mashaallah, ndo anwani kabisa.
Ya marhaba.
Ukisikia imerindima kwenye 95.0 unakaa kitako, unasikiza, wa kuandika wanaandika, na wale wa kufuatilia kwa karibu wanafuatilia. Kumbuka msikilizaji, tutafungua nambari za simu ili uweze kuuliza swali lolote ambalo utakuwa nalo kupitia 0727444454 au 0738648881. Haki ya ujirani. Sheikh wangu, leo umetuandalia nini katika mada hii inayofungamana na haki za ujirani?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله، صلى الله على سيدنا Muhammadin صلاة وسلاما دائمين إلى يوم نلقاه. أما بعد، ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, hatuna budi kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kumtakia rehma ama kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Tukiwa katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao anwar zilidhihiri katika dunia, ulimwengu uling'ara kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Dunia ilibadilika kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Shayatin na wale ambao waliokuwa ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walionekana madhaifu Kwa sababu Alhaqu tabaraka wa taala ashadhihirisha katika ulimwengu kiumbe bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu wasikilizaji, ni mwendelezo wa kipindi cha kuhusiana na ujirani, Uislamu ulivyomtambua jirani na kutufundisha haki za majirani. Kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiyo tukafahamu sisi binadamu tuna haja ya kuzitambua haki mbalimbali katika maisha yetu ya kidini na maisha yetu katika kuishi katika ulimwengu. Ni nani aliyetufundisha haki? Si mwingine ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ametufundisha haki ambazo sisi ni lazima tuzitambue na tuzitekeleze kwa uwajibu kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mtume Muhammad ndiye aliyetufundisha. Yeye ndiye aliyetufundisha tukiwa katika ulimwengu tumezaliwa na waliotuzaa wana haki juu yetu. Sisi kama watoto tuna haki za gani za kuwafanyia wazazi wetu waliotuzaa, waliokuwa ndio sababu ya sisi kupatikana katika ulimwengu huu ambao tuko ndani yake. Ni nani aliyetufundisha haki za wazazi? Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wasikilizaji, yeye pia ndiye aliyetufundisha kwamba haki ziko tofauti, haki zimegawanyika sampuli mbalimbali. Na yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatwambia sisi wafuasi wake, wafuasi wa dini ya Kiislamu, bali kuwafundisha binadamu kwa jumla tuishi katika ulimwengu namna tutakavyokuwa twaishi, lazima tuzitambue haki zetu sisi kwa sisi. Tunaishi lakini hujui wewe kama Muislamu una haki gani juu ya Muislamu mwenzako, na Muislamu mwenzako ana haki gani juu yako. Tunaona ni mambo ambayo tukifanya ni sawa na hakuna chochote ambacho kwamba kinakuja baada yake. Lakini wewe kama Muislamu ambaye uliopiga shahada ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, tayari ushakuwa una haki juu ya wenzako Waislamu, juu ya ndugu yako Muislamu. Una haki ya kumfanyia yeye na yeye ana haki ya kukufanyia. Mtume alayhi salatu wassalam katika masala ya haki ameyazungumza kwa mapana na marefu, kama nilivyosema, haki za wazazi, haki za kumfanyia Mwenyezi Mungu, haki ambazo twafanyiana sisi kwa sisi, ikiwa ni katika makazi yetu. Wewe kama muajiriwa, haki yako ya kumfanyia mwajiri wako ni nini? Na yeye yule mwenye aliyokuajiri haki zake za kukufanyia wewe ni zipi? Yote haya tumefundishwa, sio kwamba ni mambo ya Umoja wa Mataifa kuja kutufundisha haki ni nini. Sisi Waislamu tuna akiba bora, tuna akiba kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea kutufundisha hizi haki. Bali Umoja wa Mataifa wanaotoa pesa na mikutano Na makongamano ya kuhamasisha watu, jamani, jueni haki zenu. Samani sisi tushafundishwa haki zetu, tumefundishwa na Mtume Muhammad haki ya sisi tunapokuwa twatangamana tukiwa katika nyumba, wewe kama mke na yeye kama mume. Wewe kama mke una haki gani juu ya mumeo, na mume ana haki gani juu ya mkeo? Kwa hivyo hatuwezi tukatoka katika mzunguko wa haki, kwa sababu ndio msimamo wa kidini na ndio akhlaqul Islam, watu kutambuana haki zao. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam katika mengi aliyoyazungumza akasema kuna haki ya Muislamu juu ya Muislamu, bali na kutizama mambo ya kuwa ni mke, bali ya kuwa ni mume, bali ya kuwa ni mtoto ama ni mzazi, lakini kuna, kwa sababu ni Muislamu mwenzako na wewe ni Muislamu, kuna haki ambazo lazima murudishiane, mubadilishane. Hizi haki lazima zitambuliwe. Mtume alayhi salatu wassalam alituambia kwamba kuna haki sita ambazo wewe kama Muislamu unapokuwa unaishi lazima uzitambue. Hivi leo ndugu zangu wasikilizaji, munaonisikiliza, watambua kwamba kuna haki sita ambazo lazima uzifanye kwa Muislamu wenzako? Wengi katika sisi hawajui, na kuna wengine wasema ni tano, lakini pia Mtume alisema kuwa ni sita ambazo wewe ni lazima uzitambue kumfanyia ndugu yako Muislamu. Haki ya kwanza ndugu yangu, idha laqitahu fasallim alayhi, hiyo ni haki ya kwanza. Ukikutana na ndugu yako Muislamu msalimie, assalam, afshu salama bainakum, kueneza salamu baina ya Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haya ni maamkizi bora ambayo dunia leo wameona hakuna maamkizi yenye kuburudisha nyoyo na kutuliza hasira na kuondosha vita kama maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum, amani juu yenu. Ikiwa watu wanasema kwamba ni watu wa vita, sisi twaambia kwamba sisi kuanzia maamkizi yetu ni watu amani, assalamu alaikum. Lakini ndugu zangu wasikilizaji, maamkizi yana tafsiri kubwa sana, lakini nataka kuwakumbusha jambo moja. Kuna kitu ambacho sisi leo twakikosa katika maamkizi yetu. Assalamu alaikum, amani juu yenu, lakini imetosha? Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa kuna mambo mawili muhimu. Hebu mpatie mwenzako rahma za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Mbona unamkosesha? Unamwambia assalamu alaikum. Hii rahmatullahi umeiweka wapi? Ama unajitakia binafsi yako peke yako? Wa barakatuhu, na baraka za Mwenyezi Mungu, ama unazitaka peke yako? La, hata yule mwenzako mpe rahma za Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haya ndiyo maamkizi kamili, kumtakia mwenzako amani, kumtakia mwenzako rahma za Mwenyezi Mungu, kumtakia mwenzako baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika haki ambazo yeye anaposikia hilo lazima alitambue, lazima akwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Angalia, kila mmoja anamtakia mwenzake amani, anamtakia mwenzake rahma za Mwenyezi Mungu, anamtakia mwenzake baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya kwanza ndugu yangu, ukimuona Muislamu mwenzako usimpite, msalimie, kwa sababu ndiyo Uislamu. Tumefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume alayhi salatu wassalam, tuelezeni salamu, ndiyo Uislamu. Haki ya pili ndugu zangu wasikilizaji, Muislamu mwenzako idha daaka faajibhu, akikuita itika. Si kuita kwa jina peke yake fulani, lakini kuna kuita sampuli mbalimbali. Kuna mwito wa kukualika, Anapokuita itika, mwenye kukualika itika mwito wake. Sio kwamba kwa nini ameniita, kwa nini amenialika, haoni mimi kwamba ni mtu. La, hata yule mnyonge anapokualika wewe mwenye nguvu itika. Hata yule maskini akikualika wewe tajiri itika. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza mpaka katika masala ya mfano wa harusi, akatabia man du'iya ila ursin, mwenye kuitwa kwenye harusi furaha, basi ni lazima ajibu, lazima aitike mwito kama huu. Huyo ndio Uislamu. Unapoitwa itika, kwa sababu ni haki yako wewe kama Muislamu kuitika mwito wa ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba haki nyingine, ndugu yako Muislamu anapochemua. Angalia sisi Waislamu haki hizo zinapoenezwa, anapochemua ndugu yako Muislamu, baada ya kuchemua akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah. Haya ndio bora katika mambo bora katika Uislamu. Sisi tukichemua hatuombeani msamaha, kama vile wengine wakichemua wanasema excuse me, sasa hebu niambie ni nini? Unamuomba msamaha nani? Hebu shukuru kwa sababu umetoa kitu ambacho kwamba kilikuwa kitoke na kingebakia kingekuwa ni madhara. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia mshukuru Mwenyezi Mungu amekujalia umechemua. Hii ni shukurani na ni neema ambayo kwamba kuna wengine pia unakuta anataka kuchemua lakini hawezi kutoa kile kitu ambacho kwamba lazima kitoke. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukimsikia mwenzako anamshukuru Mwenyezi Mungu, basi haki yako wewe lazima umtakie rahma, lazima umwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwombee Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuchemua kwake, kwa sababu umjibu na umwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kuchemua kwake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika miongoni mwa haki tukiwa wagonjwa. Hii ndiyo sunna ambayo tunatakana tuihimize sana. Tukiwa wagonjwa tupitiane, tuangaliane, na mbali na kuangaliana tusaidiane. Hii ni haki ya kila mgonjwa kupitiwa, na yeye pia akija kuwa mzima apitie mwenzake mgonjwa. Iyadat almaridh, sunna ambayo Mtume alikuwa ameifanya ni sunna ya kutia mapenzi ndani yake, kuonyesha Uislamu ni dini ya mahaba, ni dini ya kuchunga haki za mwenzako anapokuwa ni mzima na anapokuwa ni mgonjwa. Anapokuwa ni mzima amekuita, umeitika. Anapokuwa mgonjwa umekwenda kumtizama na kumtilia dua na kumwombea Mwenyezi Mungu ampe shifa. Haki nyingine ambayo ni wajib sisi tuitambue sisi kwa sisi ni mwenzako anapotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, anapokufa, basi fuata jeneza lake, fuata jeneza lake, basi itakuwa pia ni miongoni mwa haki, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza sana Waislamu, tukiona mwenzetu amefariki twendeni tukamswalie. Baada ya kwamba tushamswalia, anachukuliwa jeneza lake kwenda kustiriwa, sisi pia tulifuate lile jeneza. Kufuata jeneza ni sunna, kufuata jeneza ni miongoni mwa haki. Yule maiti anatudai sisi, lazima tumfanyie, bali ya kumswalia, bali ya kumuosha, bali ya kumkafini haitoshi, bado hatujakamilisha. Tufuate jeneza lake. Tusipofuata pia itakuwa hatujatimiza haki zake. Haki tumeshamswalia, haki tushamkafini, tushamuosha, basi pia tufuate jeneza lake kisha tumzike. Hiyo ni kheri na ni baraka kubwa, tutakuwa tumetimiza haki zake. Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia tena, na ndugu yako Muislamu anapokuja kukwambia, e bwana, nataka unipe nasaha, unipe advice, unipe mawaidha, usikuwe bakhili katika nasaha zako. Nasaha si za kidini peke yake, hata za kibiashara. Kuna mtu ana biashara na mwenzake ataka kufanya biashara kama ile, Unamuona bana, hebu nipatie gani, nifanyeje bana? Unamuona anaficha. La, mwenzako akitaka nasaha, akitaka mawaidha katika jambo lolote la kheri, basi mfanyie, ni katika haki yake yeye kutaka kwako na wewe umfanyie jambo kama lile. Hizi ndio haki ambazo tumefundishwa katika Uislamu, na tunaona ndugu zangu, katika miongoni mwa haki ambazo tuzitimize ni haki za ujirani, haki ambazo lazima tuzitimize. Mtu ambaye munaishi pamoja, munaishi katika kukabiliana milango, ama nyumba zimeelekeana, ama nyumba zimekaribiana, kila mmoja ana haki kwa mwenzake, lazima umfanyie jirani kama yule. Ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muislamu, Muislamu katika maisha yako lazima ushukuru katika mambo manne. Kuna mambo lazima uyashukuru sana unapokuwa umeyapata katika dunia. Mtume akatuambia kuna mambo manne ni katika mambo ambayo twasema ni katika saada, ndiyo kufaulu katika dunia. Jambo la kwanza ni almar'atu saliha. Ikiwa unaishi katika dunia ushakuwa ni Muislamu na Mungu akakuruzuku mke mwema, ushafaulu. Kwa sababu kuna watu leo wanalia juu ya wake zao. Mtu ameoa lakini hajui ameoa sheitani, hajui ameoa ibilisi, hajui ameoa nani mke, lakini amekuwa ndio sheitani katika nyumba, anamsumbua kila siku. Lakini kama umepata mke mwema asaliha, mke mwenye kusulihi katika mambo ya dini, mke mwenye kusulihi katika mambo ya maisha yako, mke mwenye kusulihi katika mambo ya usimamizi na familia yako. Unaweza kuwa ni mke asaliha, ana ukafikiria ni mke mwenye kuswali, lakini akawa anaswali, lakini kumbe kwenye mdomo hajasulihi, anakawa na mdomo utafikiri sijui ni nini, anasengenya, analeta fitna, na huku anaswali bado. Asaliha ni alosulihi. Ukija katika upande wa swala, khamsa salawat. Ukija katika mambo ya akhlaq, anachunga zile tabia zako na heshima yako kwa familia yako na kwa watu wa jumla, na nyumba pia anaichunga nyumba yako. Huyu ukimpata almar'atu saliha, basi ushafaulu. Jambo la pili, Mtume alayhi salatu wassalam akwambia ukishapata almar'atu saliha upate makazi mazuri, almaskanu salih, ambapo maskani haya yanakwe almaskanu maskani mahali ambapo kwamba ni mahali almaskanu alwasi', mahali ambapo kwamba ni pakundufu, mahali ambapo unaweza ukatulia ukafanya ibada zako ukawa umetulia kabisa. Almaskanu alwasi'. Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, na jambo la lingine ni aljaru salih, upate jirani mwema. Unapokuwa wewe unaishi, kwa sababu huwezi kuishi peke yako, lazima utaishi na watu, lazima upate jirani mwema ambaye jirani kama yule mtakuwa munazungumza, munapiana fikra, munabadilishana mawazo. Aljaru salih, kila saa ukiwa unaomba ya Rab, nipatie jirani mwema ambaye atakuwa anajua haki zangu na mimi najua haki zake. Jirani mwema sio lazima awe ni Muislamu. Jirani mwema hata kama si Muislamu, lakini jirani mwema ambaye anajua haki zako, wewe unajua haki zake, munashauriana, munaambizana. Sasa ukishapata hili, ushakuwa wewe ni mtu ambaye umekuwa sawa kabisa. Na kisha vile vile Mtume akatwambia wal markabul hani, na kipando kizuri ukipate katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji, tunaona katika miongoni mwa dua ambazo unatakikana kuziomba ni aljaru salih, upate jirani mwenye kusulihi ambaye atachunga haki zako, ataangalia kwamba hapa pana jirani, wakati huu amelala, atakuchunga, hufai yeye kupiga kelele. Hapa kuna jirani, lazima niangalie nyumba yake vipi. Watu kushauriana na kusaidiana ndio Uislamu. Ndugu zangu wasikilizaji, haki za jirani ni wajibu tuzitekeleze, na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha hizi haki. Tunapokuja katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatwambia majirani Kuna yule aljaru waljari dhil qurba waljari ljunub wasahibi biljamb. Aljari dhil qurba, jirani ambaye dhil qurba, uko karibu na yeye kimasafa, pengine nyumba zenu ziko karibu, pengine nyumba zenu ni pengine, lakini hata hili kuna wakati mmoja, kuna mmoja katika masahaba alikuwa yuwashtaki juu ya jirani yake. Vipi jirani yake? Mtume alayhi salatu wassalam akatuma kina Sayyiduna Abu Bakar na kina Sayyiduna Ali, akasema nendeni mukatangaze katika mlango wa msikiti, ala inna arba'ina, kwamba nyumba 40 ni ujirani. Nyumba 40 ni ujirani, sio kwamba ni yule tu ulioko karibu na wewe, hata nyumba 40 ni jirani yako, unafaa kumtizama. Hebu niambie, nyumba 40 ni masafa ya kiasi gani? Ni masafa marefu. Kwa hivyo Waislamu wanafaa kuchungana katika hali hiyo. Aljari dhil qurba, jirani mliokuwa karibu na wewe. Anaweza kuwa karibu na wewe lakini ni Muislamu, ule uzito umekuwa mkubwa. Sasa huyu atakuwa ana ujirani wa ukaribu, na pia haki ya pili atakuwa ana ujirani wa kuwa ni ndugu yako Muislamu, haki zake lazima uzitimize. Kisha vile vile kuna jirani dhil qurba ambaye ni moja katika familia zako, huna namna ya kuwatenga. Ni ndugu yako, ni kazini yako, ni babu yako, ni familia yako. Sasa huyu atakuwa na haki tatu. Uzito huo, mtu mwenye haki za tatu ambazo ni wajibu uzitekeleze, lazima uzifikirie sana. Ikiwa huyu ni jirani yangu na ni jamaa yangu na ni Muislamu, mimi lazima nifikirie sana juu ya haki zake. Nikipunguza haki zake nitaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu jirani ni namna gani? Mbona umemwangalia vibaya? Mbona hujatimiza? Mbona hujatimiza? Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu wasikilizaji, niwakumbushe, Mtume alayhi salatu wassalam aliwazungumzia sampuli ya watu ambao wana tabia ya kujigamba na ibada zao. Mtu akishaona kwamba ashaswali, bas mimi ni khams salawat ya nyumbani, hataki kujua, yeye ndio anamuudhi jirani yake, yeye ndio anamsengenya jirani yake, yeye ndio asubuhi ni kutukanana na jirani yake. Yani unakuta yule jirani amekuwa anadhikika kwa sababu ya maudhi yake. Mtume alayhi salatu wassalam pia alizungumza kwamba mtu mwenye kuwa hawezi jirani yake kusalimika na shari za ulimi wake, shari za mkono wake, huyo si mtu muumini. Mtume akatwambia, la yu'minu man lam ya'man jaruhu bawaiqa, hana imani yule ambaye jirani yake hasalimiki kwa matusi yake na shari zake na ulimi wake na kusengenya kwake, huyo mtu si mu'min. Mtu mu'min ni yule ambaye kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake, amtukuze jirani yake. Kwa hivyo wale wenye kujidanganya na swala swala wakasema yuwaswali, lakini upande wa jirani anapuuza. Mtume alitajiwa mwanamke mmoja akaambiwa, ya Rasulallahi, kuna mwanamke masha Allah tabarakallah, swala usiulize, saumu na usiulize, afunga kila saumu ya sunna yuko ndani, na akawa ni mtu ana uwezo. Mwanamke kama yule anatoa sadaka, anatoa zaka, lakini jirani hana nafasi, anamuudhi jirani saa zote, anamtukana saa zote, anafanya hivi kwa jirani yake. Mtume akasema huyo yuko motoni, hiya finnari, huo yuko motoni. Ah, mbona basi yuwaswali? Ndiyo, ameona swala ndiyo kiigizo ama ndiyo ngao, lakini haya ya huku anayapunguza. Timiza ya hapa ili kesho ukiswali yatakuwa yamekamilika. Mtume akasema huyo yuko motoni kwa sababu anamuudhi jirani yake. Mtume alayhi salatu wassalam akaulizwa tena, kuna mwingine ambaye anaswali kuswali kwake ni swala kidogo kidogo, pengine ni swala tano tu, hakuna swala za sunna. Saumu ni saumu ya faradhi ya Ramadhani, pengine hakuna saumu za sunna. Na si mtu mwanamke mwenye uwezo ana vijisenti kidogo, shilingi moja mbili, anatoatoa kidogo kidogo, lakini ukija nyumbani jirani yake anaangalia haki zake, anajua jirani yangu, wacha niangalie jirani yangu, namsalimia. Baada ya siku mbili anagonga mlango, salamu alaikum jirani, hali yako? Bana, nimepika kitu fulani, chukua hiki na mimi nakuletea. Ametoka amekwenda safari zake, amerudi, amekuja na zawadi, asema hizi ni za nyumbani kwangu na hizi ni za jirani yangu. Huyu Mtume akasema huyu yuko peponi, hata kama haswali sana ni faradhi tu, hata kama hafungi sana ni saumu ya faradhi tu, hana senti za kutoa sana, lakini yuko peponi. Mtume alayhi salatu wassalam amezingatia katika masala ya ujirani. Kwa hivyo mwenye haki tatu, ndugu zangu, lazima uzitizame kwa uzito. Kisha waljari ljunub, yule jirani ambayo kwamba mko mbali kabisa, mko mbali, lakini iwe ni umbali wa kimasafa ama ni umbali hata wa kifamilia. Si mtu ambaye kwamba nyinyi mnakutana katika familia, lakini ni jirani yako, ni jirani yako na ni Muislamu. Ikiwa ni jirani ni Muislamu, basi huyu ana haki mbili, lazima uzitimize ndugu yangu, uziangalie. Na yule ambaye kwamba ni adna haq, zile ambazo kwamba ni haki za chini kabisa, ni jirani ambaye si Muislamu na sio katika familia, lakini ujirani peke yake. Ujirani, Mtume alayhi salatu wassalam ilipokuwa katika siku zile zaidi za kuchinja, anapochinja Mtume anasema basi kwanza nataka kuwagawanyia nyama majirani zangu, lakini kwanza muanzeni jirani yangu Myahudi. Kuna jirani yake Mtume alikuwa ni Myahudi, si Muislamu. Asema muanzeni yeye jirani yangu Myahudi, kwa sababu ana haki kwangu, hata kama si Muislamu, lakini natimiza haki ya ujirani. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Wewe jirani yako si Muislamu, ni lini ulimpelekea zawadi? Ni lini ulimwalika kwako? Ni lini ulitenga wakati ukasema leo nenda kwa jirani yangu, naenda kukaa kuzungumza na yeye, kumtia furaha na yeye afurahike na wewe? Ndugu zangu wasikilizaji, tutimizeni haki za ujirani, kwa sababu ni Uislamu tumefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi haki ni jukumu letu kuzitimiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Kwa haya machache, yako mengi ya kuzungumza juu ya ujirani, lakini tutosheke na haya ili tuweze kuyatimiza na kuyatumia katika maisha yetu. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatulipa.
Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Abubakar Baabad kwa maelezo yako hayo, kwa kutufahamisha, kutueleza na kutufunza yale ambayo yanafungamana na haki ya Muislamu kwa jirani wake. Sasa msikilizaji, nimefungua nambari zangu za simu, unaweza kupiga kupitia 0727444454 au 0738648881, 0727444454 or 0738648881. Iwapo una swali lolote ama ungependa Sheikh wetu aweze kupambanua nukta yoyote ambayo ameieleza siku ya leo, basi huu ndio muda, wakati na wasaa wa kufanya hivyo. Na Sheikh wangu, kuna watu ambao wangependa kujua labda jirani mwema ni yupi ama jirani mwema anaangaliwa kwa vigezo vipi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljaru salih ndio jirani mwema, jirani ambaye alosulihi katika kuwa jirani yako. Na jirani mwema ni jirani ambaye anahakikisha kwamba jirani yangu huyu ni namjulia hali, na pia ni kama ile nasaha ya Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anasema kwamba si haki na si vizuri mtu alale ameshiba na jirani yake ako na njaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Je, leo twayatimiza? Huyo ndo jirani mwema.
Anajua huyu jirani yuko vipi. Japokuwa leo maisha ya kisiku hizi kila mmoja hataki mwenzake jirani ajue rada zako ziko vipi za nyumbani, lakini ni haki kwamba Mtume alosema haya ni kwamba ajua kuna wengine katika nyumba hawana kitu, basi wewe umeshiba, jirani yako pengine kutoka mchana hajala na hata watoto hawajala.
Mhm. Eh. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na hili kuna wakati nilizungumza especially katika mambo ya watoto.
Mhm. Mhm.
Watoto wajua wanapenda kuamiliana pamoja, chuki ni za watu wazima, lakini watoto watatiwa chuki na watu wazima, lakini wao wenyewe kama watoto hakuna gachuki, wanapenda kucheza pamoja.
Kweli. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa watoto wako na wajirani yako wanacheza pamoja, jirani yako kumbe siku ile hajakuwa hajapika, hana chochote, kwa sababu hutaki kujua wewe, basi unaanza kumuita mtoto wako mmoja mmoja ili aje kule chakula kisha arudi akacheze.
Ndio. Mhm.
Kwa nini usiwaite watoto wa jirani yako? Huo ndio jirani mwema.
Ndio.
Huo jirani mwema, kujua watoto wa jirani zako, kujua. Mtume atuambie kwamba aliwazungumzia wanawake wa Kiislamu kwamba nyinyi wanawake, mtu asidharau katika kumzawadia jirani yake chochote alichokipika, hata kama amekosa nyama, basi hata kama ni marondo. Unajua marondo? Marondo yale katika ile mifupa ya ng'ombe iliyopikwa marondo yale.
Aha, ndio.
Ehe, ama kwato zile. Wajua saa ingine mtu ana, wajua zamani ulikuwa, sijui kama sasa ziko bado, ulikuwa ukienda market kuna zile ma steak zile, alafu kuna ingine kuna shingo kando, alafu kuna mifupa.
Mhm. Mhm.
Kuna mifupa tu, kuna watu hawana haja, wataka harufu ya nyama ipatikane kwenye mchuzi.
Mhm.
Basi hata ile mifupa aliyopika usione vibaya, mpelekee jirani yako. Huo ndio wema ambao kwamba unatakikana.
Ndio. Mhm.
Jirani mwema ni yule ambaye anajua jirani yangu yuko vipi. Haiwezi kupita siku tatu kabla hajakuja kukujulia hali, pengine umgonjwa, pengine wahitajia hivi, pengine ujulie, upeaneni zawadi. Huo ndio jirani mwema. Naam.
Aha, kweli kabisa. Na kuna hili swala ambalo umelitaja la maamkizi na kuamkuana. Sasa kuna situation ambayo majirani wetu wengine sio Waislamu. Sasa hapa kwenye maamkizi tutafanya ama tutatumia kuamkua kupi ambapo kutahakikisha kwamba amani inaenea na upendo.
Wajua maamkizi yetu ya Kiislamu yamefaulu sana.
Mhm. Ndio.
Leo yanatumiwa na kila watu.
Mhm.
Kila watu wanatumia maamkizi ya Kiislamu. Hata wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanasikia raha kutumia maamkizi ya Kiislamu. Sasa unakuta yeye jirani yake si Muislamu, lakini kwa sababu ashakuzoea ni jirani yake, anakwambia jirani, salamu alaikum.
Mhm.
Sasa tuna namna ya kujibu sisi Waislamu kwa jirani ambaye ni si Muislamu alokusalimia assalamu alaikum, ndiyo wewe ni mtu amani, na pia wewe kuna vile unaambiwa wa alaikum, unaona unamjibu. Lakini ikiwa ni nyinyi Waislamu kwa Waislamu, munapiana na rahma za Mwenyezi Mungu na baraka zake.
Aha, sawa kabisa. Natumai hapo tutakuwa tumeelewa na pia tutajifunza na tutawazoesha pia majirani zetu.
Aha.
Je, kuna hizi haki ambazo kweli umeweza kuzipambanua, umeweza kuzieleza. Je, ukizivunja ama ukikosa kufuatilia hizi haki, je, kuna adhabu? Je, kuna labda hasira kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama kuna upande upi mwingine? Maanake umetupa tu upande mzuri, umetushauri mzuri, lakini je, kwa upande wa pili kunani?
Unaposikia jambo ni haki, basi ujue ni kitu ambacho ukikidharau huenda ukikawa ni sababu ya kukuingiza motoni, ama kupata madhambi, ama kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mfano jambo la kusalimiana. Ikiwa Muislamu mwenzako amekusalimia, anataka kutimiza haki ya Uislamu, kisha wewe uko nyamaza, kwa sababu wako wengi, unakutana na Muislamu mwenzako unamwambia salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, ukakuta Muislamu anyamaza tu, kisha kwambia ah, bwana nimejibu bwana, kimya kimya.
Mhm. Ndio. Mhm.
Basi mbona mimi sijakusalimia kimya kimya? Anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yeye salam, yani anajibu kwa sauti ya chini hata husikii. Basi mbona mimi sijakusalimia kwa sauti ya chini? Uzuri wa maamkizi ni vile nilivyokuamkia na wewe unirudishie.
Mkiamkiana katika maamkizi, rudishianeni kwa vizuri ama bora zaidi vile alivyo.
Mhm.
Kwa hivyo yeye amekuamkia kwa sauti na wewe umemkia kwa sauti, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Sasa ukikataa kurudisha salamu unapata madhambi.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo ni haki ukizipunguza unapata madhambi.
Ndio.
Jirani yako umepunguza haki zake, ikawa unamuudhi unapata madhambi, ikawa unamtukana unapata madhambi. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba kuna watu wanasababisha nyumba za majirani zao kuvunjika, na haya yako sana katika mujtama.
Mhm. Ndio. Mhm.
Leo unakuta majirani kwa majirani ni fitina, kutiliana mafitina, pengine hata watu kutiliana maneno kwa serikali, kwa sababu jirani yake anamchunguza anaishi namna gani.
Ndio.
Lazima ukuwe ni mtu wa kumsaidia jirani yako, ni mtu ambaye unataka mazuri kwa jirani yako.
Mhm.
Kwa hivyo usitie fitna iwe ni sababu wewe jirani yako kuna uzito mkubwa sana.
Kweli. Mhm.
Mtume alayhi salatu wassalam, kama nilivyosema ile hadithi wakati mmoja, kwamba Mtume alisema, yani mtu amekuwa ni mtu Mwenyezi Mungu atulinde na machafu, lakini kuzini na wanawake 10, hilo halina uzito kama kuzini na mke wa jirani yako.
Mhm.
Sasa tuangalie leo ni majirani wangapi ambao wanaharibu ndoa za majirani zao.
Mhm.
Unakuta jirani ndio anaharibu ndoa ya jirani yake. Unakuta mwanamke anaharibu ndoa ya mke wa mke mwenzake jirani, anachukua mume kwa mume wa mwenzake ambaye jirani yake, ama mke na mume anachukua mke wa jirani yake. Haya yote ni mazito ambayo watu wanapata madhambi. Sio umepunguza haki. Kwa hivyo kuna haki ukizipunguza, ukitozifanya, unapata madhambi, unapata hasira za Mwenyezi Mungu na unaingia motoni kwa sababu ya kupunguza.
Ndio.
Unaposikia kitu ni haki, kikimbilie ili ukitimize sawa sawa.
Mhm.
Naam.
Aha, kweli kabisa. Kuna watu wengine tutajikuta kidogo katika maelezo haya yako ni kama tumekosea haki moja, mbili au tatu. Sasa labda kwa ushauri wako tufanyeje? Tufanye toba ama turudi kwenye kumfanyia haki jirani yetu?
Wajua kama mtu amekosea, yaani hizi ni haki ambazo
Mhm. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haingilii haki baina ya mja na mja.
Mhm. Aha.
Nyinyi mnapokoseana, Mwenyezi Mungu hiyo haki haingilii.
Mhm.
Rudi kwa ulomkosea, mwambie bwana, siku fulani nilikuwa jirani yako, nilikukosea nisamehe, nilikutukana nisamehe. Mwenyezi Mungu haingilii, kwa sababu ikitokuwa hivyo siku ya Kiyama hupewi malipo yako mpaka kisasi kitumike.
Mhm.
Wewe ulitukana, wewe ulifanya hivi, lazima kisasi. Na ndiyo Mtume akatwambia kuna watu siku ya Kiyama watakuwa ni muflis, wamefilisika.
Mhm.
Mtume alisema atadruna, mwamjua aliofilisika ni nani?
Ndio.
Masahaba akasema twajua, aliyefilisika ni mtu ambaye alikuwa na pesa zikaondoka, alikuwa na biashara zikaanguka.
Ndio.
Mtume akasambia sikusudii halo, akamwambia masahaba wake kwamba nakusudia aliyefilisika siku ya Kiyama ni yule ambaye anakuja na ibada zake zote, anakuja na swala, anakuja na zaka, anakuja na saumu, amezitimiza sawasawa, lakini anakuja kumbe alikuwa anatukana yule, alikuwa kumbe alikuwa ni mtu wa kufanya khiana, kuchukua mali za watu, alikuwa ni mtu wa kupiga watu na kuua watu.
Mhm.
Basi Mwenyezi Mungu lazima alipe kwanza kabla hujaingizwa, kwamba lazima tuangalie kisasi.
Ndio.
Yachukuliwe mema yako apewe yule ambaye ulomtukana, yachukuliwe mema yako apewe yule ulomfanyia mabaya. Yakimalizika mema yachukuliwa maovu apewa wewe, kisha utaingizwa motoni. Kwa hivyo ni vizuri haki hizi baina yetu sisi, Mwenyezi Mungu haingilii. Lazima sisi kwa sisi tuombeane msamaha. Bwana, mimi niko jirani yako, lakini nilikufanya hivi, nisamehe. Huo ndio Uislamu.
Sawa kabisa. Shukran sana Sheikh wetu kwa kuweza kutuelekeza. Najua situation ambazo umetupa zinawiana, zinaoana na sehemu ambazo tumekuwa tukiishi. Labda kwa ushauri wako tu tukimalizia kipindi cha leo, ni mwezi tunaanza huu, tumeanza na njia ya kufaulu, labda ungetupa ushauri upi ili tuhakikishe kwamba bado tunasalia katika njia ambayo inatuhakikisha kwamba tutafaulu humu duniani na pia katika siku za hapo mbeleni?
Naam, alhamdulillah, Tumeanza njia ya kufaulu na tumebahatika kwamba ndio tufungua mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal, mwezi mtukufu wa mfungo sita.
Ndio.
Kitu ambacho ndugu zangu yatakikana mujue kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kuzaliwa kwake kuna mengi ambayo yaliokuja kukombolewa na Mtume.
So.
Basi tumfanye Mtume akuwe proud kwamba yale ambayo alotuachia twayashika sawasawa.
Ndio.
Amekuja na tabia njema, tushikeni tabia njema. Amekuja kutufundisha haki za Uislamu, tuzitimize zile haki, kwa sababu kama kweli twatambua thamani na uzito wa Mtume alivyozaliwa na amekuja na haya yote, basi tutakuwa na umakinifu ya kuyatizama yale ambayo alokuja nayo.
Ndio. Ndio.
Na ndiyo utaona Mtume alayhi salatu wassalam asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi hasa nimekuja hapa nitimize zile makarimul akhlaq, zile tabia njema njema. Na katika miongoni mwa tabia njema ni kujua zile huquq twazitekeleza namna gani.
Ndio.
Huu ni mfungo sita ndugu zangu, tumeingia mwezi aliozaliwa Rasul al-Akram, mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtumi wa mwisho.
Ndio.
Hebu jitizame mpaka kutoka mwaka jana ulipoingia huu mwezi, mtume ndio huyo ashaingia katika dunia, ashayakomboa aloyakomboa. Wewe umefata gani na gani na gani? Rudi katika history yako ya mwaka, rudi katika sijil, katika faili yako ya mwaka, tabia gani za mtumi ambazo umezitwabikisha mpaka leo unaingia tena mfungo sita na kutizama kwamba mtumi ndiyo amezaliwa, lakini alhamdulillah kwa mwaka mzima nilikuwa sijui haki za ujirani, jirani yangu leo mimi namtimizia haki zake. Kwa mwaka mzima alipozaliwa mtumi tumeona kwamba mtumi amekuja kukomboa haki za kuangalia mwanamke. Je, mwanamke na mkirimu kiasi gani? Mtume atuambia, jamani, mimi naondoka katika dunia, lakini nawahusieni juu ya wanawake, muwafanyie kheri, muwafanyie mazuri. Je, mke wako wamfanyia mazuri gani? Sasa ni wewe kurudi katika sijil, katika faili yako ya mwaka kutoka mfungo sita mpaka sasa twaingia mfungo sita, umeshika lipi ambalo kwamba ni katika tabia za Mtume alayhi salatu wassalam, umeziendeleza na zikawa ni moja katika system ya maisha yako?
Ndio.
Ama yale yale ambayo kwamba yaliokuwa zamani ni yale yale mpaka leo. Sasa natija iko wapi? Tizameni jamani, mtume alipokuwa amezaliwa mpaka alipopewa utumi, akawa anawafundisha watu akhlaqul Islam, tabia za Kiislamu, mpaka wale wa jamaa wameshika vizuri sana, wanakwenda mbele ya mfalme An-Najashi, wanawambia bwana, sisi huyu alokuja alituita alitutuma tuje huku, ametuambia bana, hapa kuna kitu fulani na yeye ametuletea hili, tulikuwa twafanya hili, tulikuwa tuabudu masanamu, tulikuwa tunakula mfu, tulikuwa jirani twamfanyia mabaya, tulikuwa kizazi hatutambui thamani ya familia, tunakata kizazi. Leo tunajua thamani ya kizazi, leo tunajua thamani ya ujirani, leo tunajua kwamba hakuna kuabudu masanamu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Watu wanashika yale ambayo mtume amekuja kuyakomboa. Sasa sisi jamani, tuyashike vile vile. Angalia wewe umeshika mangapi, umeshika gani na gani, ili uweze kuwa na natija na mazazi ya mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo risala yangu ya kuanza Rabiul Awwal, mfungo sita huu wa mtume alayhi assalatu wassalam alipozaliwa na kuingizwa katika dunia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile ndugu zangu, nikimalizia, tusiwasahau waliokwenda mbele ya haki.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachukua wao, wametangulia na sisi tuko nyuma. Ni njia ambayo kila mmoja atapitia.
Sisi haki zetu kwao ni nini? Tuja katika haki. Sisi haki zetu kwao ni nini? Haki zetu kwao ni kuwaombea Mungu, hasatan wazazi wako. Wakumbuke wazazi wako kuwaombea Mungu. Mtume atuambia mambo matatu ambayo lazima uyakumbuke mtu akifariki, kwamba kuna mtoto mwema, yeye kazi yake kila aliyozaliwa mwema ni kumkumbuka kwa dua yule alomzaa. Kama ni wazazi, kama ni Waislamu, basi uwakumbuke kwa maombi. Mwenyezi Mungu awarhamu wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awafinike na rahma zake, awasamehe madhambi yao, awafanyie kabri zao kuwa ni raudhatan min riyadil janna, wala asifanye kabri zao kuwa ni hufra min hufari niran.
Amin, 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 amin.
Na sisi tuliobakia katika dunia tumuombeni sana Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima inda almaut.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu amekuwa Sheikh wetu Fadhilatu Sheikh Abubakar Baabad hapo kupitia 95.0, kipindi kikiwa ni njia ya kufaulu. Natumai kwamba msikilizaji ambaye umeweza kututegea kuanzia mwendo wa saa 3 hadi sasa zikiwa ni dakika 4 zimekatika baada ya saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki. Natumai kwamba umeweza kunufaika, umeweza kuelimika, umeweza kukumbushwa, umeweza kuelekezwa katika njia ya kufaulu. Ikiwa ni tarehe mosi Rabiul Awal, basi tuendelee kujizatiti katika kufuatilia yale ambayo tumeelekezwa tuweze kuyafuatilia. Shukran sana msikilizaji, hadi Jumapili ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.